Yanga kweli rafiki yangu.
Bana, asubuhi ya stesheni tupo hapa sie kuzungumza na Mikoi Kisugu, Juma Mwamba pamoja na Dosa Mohamed. Kubwa hasa lililotufikisha hapa ni ujio wa VAR, lakini maandalizi ya msimu unaofuata ni vipi kwa Simba Sports, lakini kwa Young Africans wao tunaona wameshaanza zile mbilinge mbilinge za kuliamsha kuelekea Wananchi Day. Siku ya jana walikuwa Ikwiriri, maandalizi ya siku hiyo kama ambavyo nimeshakuarifu hapo. Bana Mikoi Kisugu, hali gani?
Njema, namshukuru Mungu, siku ya Jumanne mwanana watu tumeamka na afya njema, lakini pia naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda kwa sababu ndio kila kitu.
Kwako Juma Mwamba.
Nashukuru Dosa, kama alivyosema ndugu yangu, tumeamka alhamdulillah, tuko salama, familia zetu salama. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Asubuhi mwanana, lete maneno. Mbona unaanza kucheka mzee?
Nimefurahi kwa sababu umeniita Dosa.
Kijana wangu yuko moyoni ukiona hivyo.
Kwako Mikoi Kisugu, naomba nimwache kwanza Dosa kama mchezaji wa akiba, tutamchukua akiwa anatokea benchi. Ndugu yangu Mikoi Kisugu, VAR imetua nchini na jana ilikuwa inazinduliwa na Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeipokea vipi baada ya ujio wake? Nini ambacho umekiona? Umekuwa una malalamiko sana kwa waamuzi hususan katika msimu uliopita kwa zile kadi ambazo zilifutwa, ulikuwa ukilalamika sana, povu likikutoka. Mikoi Kisugu.
Kwa kweli niseme furaha niliyokuwa nayo naamini imepitiliza. Ndoto niliyokuwa naiota katika football ya Tanzania naamini inakwenda kutimia 100%. Sisi wana Simba tumekuwa na furaha mno kwa sababu wana Simba siku zote katika maisha tunaamini kwenye haki. Wana Simba tunaamini hili jambo sisi tulipigia kelele muda mrefu. Na right VAR kama ingekuja mapema kwa namna ambavyo watu wa Simba tulivyokuwa tunahitaji, mimi naamini kelele hizi zisingekuwepo kuonyeshana vidole kwa kila ukicha katika swala la football. VAR ingekuja mapema,
VAR bwana.
bingwa wa haki angepatikana kwenye nchi, na naamini VAR ingekuja mapema, kuna watu wamekuwa mabingwa nchi wasingekuwa mabingwa. Dhuluma ilizidi na ndio maana mabingwa wamekwenda kupatikana wa magumashi kwenye nchi. VAR kusudio lake kubwa ni kumrejesha kwenda kutafsiri kanuni kwa usahihi mwamuzi aliopewa mamlaka kwa mujibu wa sheria namba 5 sheria ya FIFA. Maana yake kuna baadhi ya kadi zilizofutwa zisingefutwa VAR ingekuwepo mapema. Kuna wachezaji ambao walikosa haki wakaondolewa kwenye dakika 90 wa kwenda kutimiliza kwa sababu ya waamuzi walishindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Maana yake VAR ingetumika, hii hali isingekwenda kutokea. Dar es Salaam Young Africans anacheza na Coastal Union, mchezaji Lawi anapewa kadi nyekundu ambayo sio halali. Maana yake VAR ingekuwa inatumika, VAR ingemwambia mwamuzi, hebu nenda katafsiri sheria vizuri 17. Na ndio maana nilikuwa nasema bingwa wa nchi kapatikana kwa batili, si kwa haki. Leo kilio changu kimesikika, kilio cha watu wa mpira kimesikika. Sisi wana Simba tumepokea kwa furaha, tunaamini kwenye haki na tuna imani kwamba tunatamani siku zote kuona haki inafanyaje, inakwenda kutendeka.
Kwako Juma Mwamba, amezungumzia mechi ya Coastal dhidi ya Young Africans, lakini jana tukinukuu kile kilichokuwa kikizungumziwa ni kuwa bodi ya ligi itapendekeza mechi ambazo VAR itatumika. Vipi kwa mechi ambazo haitakuwepo VAR na kukawa kuna makosa ya kibinadamu ambayo hufanywa na waamuzi, itakuwa vipi?
Kwanza binafsi nipongeze wizara pamoja na bodi ya ligi kupitia TFF kwa hiki ambacho wamekifanya. Kama alivyosema babangu hapa, ni tulichelewa tu, lakini ukiangalia kwa dunia sasa hivi ilivyo ni kuwa inahitajika. Kwa sisi kidogo tumechelewa, lakini pia tuwasapoti wa marefari wetu kwa sababu wanachokifanya ni kikubwa sana, lakini pia kwa hii support ambao wanaipata itaenda kuwafanya wawe juu na itawasaidia ili wawe selected kwenye mashindano ya CAF mpaka FIFA. Nikija kwenye swali lako, mimi nafikiri tusubiri kwa sababu sio muda wa kulalamika sasa hivi.
Kusema mtu alikuwa bingwa kimagumashi sio. VAR zimekuja, tuone mpira unavyochezwa, tuone supporting ya hiyo VAR, tusianze kulalamika sasa hivi. Kwa kwangu mimi ni hiyo.
Bana Mikoi Kisugu, hupaswi kulalamika sasa hivi ndugu yangu. Subiri VAR ifanye kazi, uwezo wa wachezaji ndani ya timu ndo utaamua matokeo gani ya wapate, kama ni alama tatu, kama ni sare au kufungwa.
Hakuna malalamiko niliyotoa, shida ni lugha tu. Nilichosema, laiti VAR ingekuja mapema, bingwa wa haki kwenye nchi angepatikana.
Simba
Na nikaenda kwenye mifano sahihi kwamba Yanga na Coastal Union wanacheza Lawi, wakati huo dakika ya 70 hakuna mtu ambaye anafanyaje aliyefungwa. Lawi akaenda kupewa kadi ambayo kamati ya masaa 72 wao baada ya kukaa wakaona kwamba kulikuwa hakuna uhalali wa kadi ile ambayo Lawi alifanyaje aliyepewa. Moja ya Lawi kutoka dakika ya 70, Dar es Salaam Young Africans dakika 75 wanakwenda kupata nini? Goli. Nimesema sio malalamiko. VAR ingekuwepo mapema, ingekwenda kumsaidia mwamuzi kwenda kutafsiri sheria 17 za nini? Za mpira wa miguu. Maana yake angerudi kwa VAR, angeona kwamba kuna kosa lao lilofanyaje. Ndicho nilichosema, sio malalamiko.
Kulalamika Mikoi Kisugu.
Sio malalamiko.
Juma Mwamba amenukuu vibaya.
Umelalamika. Naomba nimsaidie hapa kitu kimoja. Alafu nataka nimsaidie VAR kuja kwake sio kwa maana inamaliza matatizo.
Unataka usaishe nini hapa?
Hilo anatakiwa alijue. So VAR inavyokuja kama matatizo hayaishi. Akitaka kulijua hilo, sisi tumecheza na Mamelodi, VAR ilikuwepo hajakuwepo?
Ilikuwepo.
Tulidhulumiwa tukudhulumiwa?
Umedhulumiwa.
Eh?
Umedhulumiwa.
Tulidhulumiwa au sio? Rais mwenyewe Motsepe amekuja Zanzibar alisemaje?
Lile lilikuwa goli.
Kwa hiyo kwanza anatakiwa kujua VAR ujio wake haina maana ndio itasaidia tu. Ndio maana kwanza nimepongeza wizara, lakini pia nimewapa hope wachambuzi wetu, kwa sababu wengi mpaka wanataka kumpiga yule Mwanza, mchambuzi gani alikuwa yule? Kuna game mcheza naye alikuwa nani yule? Umeona bwana, ilikuwa Mwanza, huyu mwenyewe alikuwepo. Umeona bwana? Kwa hiyo hii itawapa chachu na kuwasaidia. Lakini pia inaitwa VAR. Kuna jina na sio anasema VAR, si mimi simuelewi. Ni video assistant referee. Umenielewa babangu hapo? Kwa hiyo hii ujio wake haina maana inamaliza matatizo. Kwanza ulijua hilo. Matatizo yatatokea lakini yatakuwa yamepungua kwa asilimia 80 90. Umenielewa eh? Utapeli anafanya nani?
Kwa hiyo Mikoi Kisugu, umemsikia Juma Mwamba, ujio wa VAR sio suluhu ya makosa yote ambayo yanafanyika uwanjani kupitia waamuzi kwenye kutafsiri sheria 17 za football.
Mimi naamini kwamba kuna matatizo yanapungua kwa asilimia 99.9.
Imani yako ipo.
Alafu tunapokwenda kuzungumzia kwa mifano ambayo tayari imeshatokea, mwenye uelewa huna sababu ya kufanyaje? Ya kupinga.
Sasa unazungumza nini?
Sio mwana vizuri? Lakini wanakwenda mbele, wanasema VAR South Africa ilikuwepo, sisi tumedhulumiwa, nenda kamuulize Motsepe. Motsepe ni baba.
Baba anamaanisha
Sifa ya baba siku zote anaishi kwa namna ambavyo watoto wake walivyo. Motsepe maneno yake kazungumzia wapi?
Tanzania.
Zanzibar,
Wewe unategemea Zanzibar Yanga inaishi wapi?
Tanzania jamii.
Wewe unategemea angekuja hapa angesema goli ile ilikuwa halali Yanga angempenda?
Akumbe alikuwa anatafuta mapenzi na
Sasa kumbe afanyeje? Si ana akili nyingi anaongoza watu wa Afrika kwenye mpira. Yaani yule katumia kama neno la baba anatumia na kupiga makofi, unalia hapo nakwambia baba wewe nyamaza bwana. Wewe unaitwa Ali bwana, jina lako kama la baba yangu. Mimi baba yangu alikuwa na nguvu, alikuwa Ali. Kashakupiga hajakupiga?
umepigwa tayari
Kuna kauli hizi jamani nyingine kwenye lugha lazima tuzame.
kwa kina.
Shida uelewa. Shida hao wanashindwa kuzama. Unasema unataka maiki? Mpe.
Unajua huyu ana shida. Umeona baba, utaka kujua nimempa mfano ambao sisi umetutokea na VAR ipo. Umenielewa bwana?
Hajauelewa mfano wake.
Hajauelewa. Alafu ndani yake ana malalamiko, anajifanya lalamiki. Sijui unamuelewa hapo. Yaani ana malalamiko kwamba Yanga imepata ubingwa ki hivi. Jafeti, kwa ubora wa Yanga msimu wa tatu utalalamika kweli Yanga amepewa nani kimagumashi?
Kimagumashi. Kisugu, kwa ubora wa Yanga unalalamika kweli ubingwa upo kimagumashi?
Kweli? Yaani unakaa mbele ya mic unaongea kweli?
Ndio. Ndio ya pili.
Toa sababu.
Ndio ya tatu. Nimesema VAR ingekuwepo ile mechi Lawi asingefanyaje? Asingehukumiwa.
Uko kwenye mechi ya Simba dhidi ya
Yanga na Coastal Union. Mwambie kweli sio kweli?
mechi nyingine ambayo una mashaka
Yanga na Prison.
Azitaje na za kwako.
Yanga na nani? Na Prison.
Zitaje na za kwako, maana taja kote.
Yanga na Prison mwaka huu timu zilizofutwa kadi ni moja tu, ni Dar es Salaam Young Africans. Hakuna mwamba yote anaweza kubisha.
Unajua Jafet, nikwambie kitu kimoja.
Atulia.
Mimi nilifundishwa na baba yangu.
Ndio anakataa.
Unanisikia?
Ngoja, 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 usiondoke.
Nilishindana na baba yangu.
Ukimbie, kaa hapo.
Kwanza ukimwona mtu anatumia nguvu nyingi, ukimwona mtu anatumia nguvu nyingi kwenye kuongea au kumaanisha kitu, kwanza anakuwa ana sifa ya uongo, lakini pia analazimisha aeleweke. Si umeelewa? Nilichokiongea mimi nimefafanua vizuri tu maana VAR, matumizi yake, lakini pia na msaada wake katika football. Sijui umeelewa? Ndio tutakuwa tustiki hapo. Sasa ukiangalia Alawi, mbona ya kwake hayataji? Au imetokea si imetokea kwa Yanga tu.
Tabora United.
Hii shida iliyokuwepo ni kwa waamuzi wote.
Yeye ametaja ya kwako.
Na kuna maamuzi ya kibinadamu. Umeelewa? Kuna maamuzi ya kibinadamu ambao anatakiwa kwanza marefari wetu awapongeze kwamba kuna muda wanajitahidi. Hiyo VAR hamna. Je, VAR ingekuwepo basi wangefanya mambo mengi makubwa tu. Sijui umeelewa?
Ndo anaamini yeye kwa 99%
Anachotakiwa kukiongea sasa hivi. Umeelewa bwana? Maana mwambia kwa ubora wa Yanga msimu wa tatu, huwezi ukadauti kwamba mtu amechukua kimagumashi. Yeye anatakiwa aangalie, ngoja kabla kumuuliza swali, anatakiwa aangalie ubora wa kikosi chake bila kuleta malalamiko. Mimi nilifundishwa kitu kimoja na mzee wangu. Umeelewa bwana? Kwenye maisha usipende sana kulalamika lalamika. Kulalamikia watu, sijui serikali, fight. Sasa huyu anatakiwa fight na timu yake. Je, timu yake ni bora? Au hiyo Yanga anayosingizia sio bora? Ndio hicho.
Mimi kwenye ubora hapo naomba nimuulize swali Mikoi Kisugu. Amezungumzia ubora wa Young Africans kwa misimu mitatu. Kwa Simba Sports itakuwa ni rahisi kwa msimu huu kuchukua ubingwa kwa ubora ambao yeye anauzungumzia?
Mimi naamini kabla sijajibu swali lako, kuna vitu hapa lazima tuviweke sawa sawa. Hoja namna ambavyo mapokezi ya VAR ilivyoingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
VAR.
Somo la vizuri. Mimi nikasema itakwenda kupunguza matatizo kwa 99%. Nikaenda kutoa mifano matatizo ambayo imeshatokea kwenye dakika ngapi? 90. Na hii mimi nimeizungumza ujio wa VAR, wako mawaziri walipigia kelele kwenye nchi. Maana yake kwa nini mpaka mawaziri wajitokeza kupiga kelele kutaka VAR ije? Maana yake waliona kuna haki, kuna watu wanafanyaje? Wanakosa.
Kuna utata unatokea.
Mimi nikaenda kutolea mifano kwamba mwaka huu kuna mechi ndani ya nchi kuna kadi mbili zimefutwa. Maana yake kadi hizi zilikuwa sio halali. Na nikasema endapo VAR ingekuja mapema, haya matatizo yawezekana yasingefanyaje? Yasingetokea. Unapinga nini kama mtu una akili timamu hapo?
Kwani kuna mtu kapinga? Unajua anashindwa kuelewa. Hakuna aliyepinga eh.
Soma la vizuri. Unapinga nini mtu mwenye akili timamu?
Kuna mtu kapinga.
Kwa hiyo kikubwa lazima tuseme, tuwapongeze sana Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kazi kubwa na kazi nzuri wamefanyaje walioifanya wao. Hawa mbona wanakataa ushahidi? Mbona wanakuja na malalamiko? Sisi tunapongeza kwa sababu tunaamini matatizo ya mpira kwa asilimia kubwa ya waamuzi yanakwenda kufanyaje? Kutatuka.